Mjomba, Simba Sport Club kwa maana impotea misimu minne mfululizo na impigwa mara tano mfululizo na mtani wake Dar es Salaam Young Africa. Kwanza unalizungumziaje hilo jambo kwa kama shabiki wa Simba Sport Club?
Ni kweli tumepotea katika msimu hiyo yote iliyopita, lakini kwa sasa tumejipanga, misimu inayokuja tutachukua vikombe na makombe.
E bwana, mashabiki na wanachama wengi sana Simba Sport Club wamekuwa wakiwatupia mzigo wa lawama sana viongozi wa Simba. Kwanza wewe unalizungumziaje hilo swala?
Uongozi hauna shida.
Simba Sport Club kiufundi, kutokana na madhaifu ya msimu uliopita, je, unatamani ifanye maboresho sehemu zipi na zipi ili ikawa very competitive kuelekea msimu unaokuja?
Usajili kwa sasa tuko vizuri, tumesajili vizuri na tutafanya vizuri zaidi.
Kwa maana mjomba, ondoka niambie, Simba Sport Club msimu unaokuja inaweza ikarudisha kombe ambayo imelipoteza misimu miaka minne nyuma?
Tutarudisha kombe na makombe yote tutachukua, hadi klabu bingwa tutachukua kombe.
E bwana, mimi nilikuwa nataka nigusie kidogo kapteni wenu Mohamed Hussein Tshabalala amekaa miaka 10 Simba Sport Club na amewaaga. Ukiwa kama shabiki wa Simba unalizungumzia hilo swala?
Mohamed ametumikia Simba kwa muda mrefu na ametuletea mafanikio, ila tumemwachia aende kwa sababu na kwa umri aliofikia sasa amechoka. Sasa hivi tunataka tupate mafanikio zaidi.
Sema lolote la kuwatia moyo kuelekea msimu unaokuja.
Msimu huu tumejipanga kuchukua vikombe vyote vya Tanzania na makombe yote yanayojulikana duniani.